Mambo vipi mdau wa Bongo5 TV, karibu tena kwenye B5 Review, na leo of course tunaingia mtaani kupiga story na wadau kuhusiana na toleo jipya la Tecno Spark 2, simu mpya ya kijanja zaidi kutoka Tecno. Kumbuka utakuwa nami Godfrey Mgala, lakini kwenye kamera yupo Peter Karo. Tuingie mtaani tuone wadau wanazungumziaje ujio mpya wa Tecno Spark 2. Yes, kama nilivyosema mtazamaji wa Bongo5 TV kwamba leo naingia mtaani kupiga story na wadau kuhusiana na toleo jipya la Tecno Spark 2. Nimekutana na mdau hapa. Habari mkubwa?
Safi, hali vipi?
Bwana kwema kabisa. Simu yako aina gani?
Yangu ni Tecno Spark K7. Ni rahisi kutumia na pia ziko clear. Sana sana kitu kikubwa ni kwenye kamera. Kamera zake zimekuwa ni, kwa mfano hii kamera ninayotumia mimi hapa ni 13 megapixel. Lakini iko vizuri sana ukilinganisha na simu zingine.
Yes, hii ni umesema ni Spark K7. Sasa kuna toleo jipya tena la Tecno linaitwa Tecno Spark 2 ambalo ni toleo jipya kwa mwaka huu. Umeisikia hiyo?
Yaani sasa hivi, yani leo mimi ndo nimefika Kariakoo ndo nimeikuta.
Umeikuta eh?
Spark 2, nimeona kuna K8 Pro.
Yes.
K9 nilikuwa naijua, naambiwa sasa imepotea, lakini nimeona kuna simu nyingi zimekuja. Kuna Camon X, kuna Pova 1, Pova 2.
Yes. Sasa habari nzuri ni kwamba Tecno Spark 2 ni hii hapa. Unaweza ukaishika ukaiona, afu uangalie ukubwa wake wa kamera. Yes, umeonaje mkubwa? Kamera ya K Spark 2.
Naona iko vizuri kulinganisha na ya mwanzo ile K7.
Yes. Yes, hii ni brand new na ina sifa nyingine pia mkubwa ambayo pengine inaweza ikawa kidogo imetofautiana na hiyo. Hii ina Face ID. Face ID unaweza ukatoa lock kwa kuangalia tu na ukatoa hivyo. Ni vitu ambavyo vimeongezewa kutoka kwenye matoleo mengine ya Spark. Una matarajio yote ya kununua simu nyingine kulingana na hii?
Ndio, mimi kadri simu zinavyoongezeka, zinavyotolewa mpya zaidi, napenda kuupdate, kuchukua ya juu, yani ambayo imetoka sasa hivi. So nakala kwa sababu hii kwa mfano K7 hii ni 3G. Sasa inapotoka simu kwa mfano ni 4G, lazima nichukue. Kwa mfano nimeambiwa K8 ile ni K8 Pro ambayo ni Spark Pro, nimeambiwa ni 4G. Kwa hiyo nilikuwa najipanga ku update kuchukua ya juu zaidi ambayo ni nzuri zaidi. Ila kuna kitu kingine ambacho nakipenda kwenye simu hizi za Tecno ni betri.
Yes.
Betri ya simu za Tecno wanatoa betri ambazo ni kubwa, zina uwezo mkubwa. Kwa mfano mwanzo nilikuwa natumia L8. L8 ilikuwa ina 5000 mega ampere. Una uwezo, unaweza ukachaji hata ukachaji mara moja, lakini ukatumia mpaka baada ya siku 3 ndo unachaji tena. Kwa hiyo hicho ni kitu kinachonivutia zaidi kwenye Tecno.
Yes, kama nilivyosema mtazamaji wa Bongo5 kwamba leo tupo mtaani kureview Tecno Spark 2, simu ya kijanja kabisa kutoka Tecno, na tayari niko mtaani na tayari nimempata rafiki yangu hapa. Bwana vipi?
Shwari shwari, mambo vipi?
Poa poa, unaitwa nani?
Innocent
Yes, Ino. Najua zio ulivyowapia hivi lazima utakuwa unatumia smartphone.
Ya, ni kweli.
Yeah, na ndio janja zaidi. Simu gani unatumia?
Natumia Tecno L8.
Yes, kumbe mwenzangu mtu wangu. Kwa nini unatumia Tecno kwanza? Yaani kwa nini umependa Tecno?
Kiukweli Tecno nzuri kwenye sehemu ya betri iko vizuri, yani inaweza ikasustain kwa muda mrefu, na kiukweli kwenye sehemu ya picha yani iko vizuri sana.
Wow, sasa nikupe habari nzuri mtu wangu ni kwamba saizi kuna toleo jipya linaitwa Tecno Spark 2 na simu yenyewe ni hii hapa. Hii simu ni imeboreshwa mara mbili ya simu unayotumia.
Aha.
Sasa hii nakushauri mtu wangu, kwa sasa hivi lazima uipate kwanza kwa ziwe tu unavyoonekana, of course ni mjanja, lazima upate simu kama hii, simu janja zaidi ya kutoka Tecno. Pia ina sifa nyingine kubwa zaidi, kama unaipenda hizo issue za speed, issue za kamera, hii ni kiboko zaidi na unaweza ukaicheki pia. Moja. Yes, umeona?
Kwa kweli tununue Tecno na tutaona matokeo mazuri sana. Iko vizuri sana kwa niseme kwa 100%. Kwenye sehemu ya betri, kwa spidi, kwa muonekano mzuri wa kamera na kwa matumizi yako mengine iko vizuri sana.
Yeah. Zaidi. Sister vipi?
Safi.
Unaitwa nani?
Naitwa Angel.
Angel, unatumia simu gani kwa sasa hivi?
Kwa saizi
Yes, ulisha kutumia simu nyingine zaidi ya hiyo?
nishai kutumia Tecno K1 ya kwanza Spark.
Tecno eh? Wow, kwa nini sasa uliacha?
Kwa kweli bahati mbaya niliibiwa katika mazingira ya kusikitisha kidogo.
Pole sana eh?
Asante.
Yes. Unatarajia lakini kuchukua simu nyingine ya Tecno?
Natarajia kuchukua simu nyingine Spark 2.
Spark 2 eh? Umeshaipata habari yake?
Nimeipata habari yake.
Unajua sifa yote ile ya Spark 2 mpaka sasa hivi?
Kwa kweli sijaichunguza kivile, lakini sifa zake nimezisikia kwamba ni nzuri zaidi.
Umezisikia? Sema wao.
Wow. Jamani, nashauri kwa wale ambao hamtumii Tecno au mnaotumia simu zingine. Nashauri kwa sasa kuna Tecno mpya imeingia, K2 Spark ni nzuri zaidi. Mimi nimeiona tu kwa macho lakini imenivutia sana.
Mtaani. Mambo vipi?
Kama kwa inakuwaje babu?
Bwana fresh sana. Unaitwa nani?
Naitwa Baraka Kisam.
Baraka eh?
Yeah.
Yes, unatumia simu gani mwanangu?
Bwana, mimi natumia Tecno Spark Plus
Yes, Tecno Spark Plus ya. Imetoka ni mwaka gani umechukua?
na 17, I mean nimechukua mwaka huu lakini mwezi wa pili
Imetoka mwaka 2017.
2017. Yeah.
Yes, una habari yoyote kwamba sasa kuna toleo jipya la Tecno?
Hapana, bado sijapata.
Bwana, kuna habari nzuri sana kwa wewe ambaye ni mtumiaji wa Tecno ni kwamba kuna toleo jipya la Tecno Spark 2 na simu ya kijanja zaidi na hata kushika kwake. Of course kama hujaisikia unaweza ukaicheck, ndio hii hapa, na ukaangalia baadhi ya vitu kama kamera, kila kitu. Piga tuone moja kwanza selfie ya kibabe. Yes. Jinsi ulivyoishi vizuri na Tecno, unaweza ukazungumzia kilichokuvutia zaidi?
Kilichonivutia zaidi kwenye Spark Plus ni iko nyepesi, portable, then Android yake ni kubwa kidogo kuliko, maana mwisho nilitumia W4 ambayo Android yake ilikuwa ni 6.0, lakini hii na Android ya 7.0.
Yes. Yes.
Kwa hiyo inakuwa ni nyepesi kidogo kwenye mambo ya internet na vitu kama hivyo.
Yes. Yes, sasa habari nzuri ni kwamba hii Spark inakuja na Android Oreo na 8.1. Hilo ndio toleo jipya kabisa kwa upande wa Android, is it? Yes, yes.
Okay, sijawahi kuiona hata hivyo.
Yes, yeah, ndio hii hapa.
Yaani sasa itakuwa ya kwanza.
Ndio hii hapa. Umeona ilivyo hata jinsi unavyoishika eh?
Ndio. Yeah, ndio ni portable kidogo.
Kabisa.
Simu gani unataka ukanunue?
Ah, Tecno bwana.
Tecno eh? Sasa nikupe mchongo bro. Bwana, Tecno wamekuja na toleo lao jipya na moja ya simu kali kuliko simu zote duniani.
Ah,
Nikwambie sasa toleo lenyewe inaitwa Tecno Spark 2. Kwa hiyo kama kesho utaenda kununua simu, ulizia hiyo simu inaitwa Tecno Spark 2. Utasema?
Tecno Spark 2.
Yes, Tecno Spark 2. Simu yenyewe ni hii hapa bro. Unaweza ukaiangalia.
Hii nimeielewa.
Yes.
Kuanzia zamani yani naielewa Tecno sana.
Kweli eh?
Yeah.
Yes. Kwa hiyo ni kwa nini labda unazielewa sana simu za Tecno?
Tecno kwanza ni imara, nimezitumia muda mrefu sana, nimezisoma jinsi zilivyokuwa na ubora wake zaidi kuliko simu nyingine.
Yes. Unaitwa nani?
Naitwa Samira.
Yes, nimeona da umependeza sana. Hongera.
Asante.
Ni mkazi wa Dar.
Yeah.
Yes, nimeona unatumia simu gani?
Camon 6 yeah.
Come on.
CXA.
Tecno.
Yeah.
Umeanza lini kutumia Tecno?
Muda mrefu.
Kweli eh?
Yeah.
Yes, na kwa sababu gani umeipenda Tecno?
Napenda kamera.
Unapenda kamera? Ki?
Kamera inakaa na chaji.
Yes, hivyo ndio vitu ambavyo vimekuvutia kwenye Tecno.
Yeah.
Kwa matoleo mapya ya Tecno.
Kuna ya sasa hivi mpya ni Spark 2 na kuna nyingine Camon X kama sijakosea.
Yes. Yes, yes.
Yeah.
Okay. Na unadhani labda unaweza ukabadilisha idea na kuanza kununua toleo lingine jipya?
Yeah, Spark 2.
Spark 2. Yes, hiyo ni simu mpya. Umesikia nini mpaka kwanza umevutiwa na nini mpaka ukasema kwamba unataka kununua Spark 2?
Hivyo kamera imezidi kwa nzuri sana.
Kweli eh? Ulishawahi kuikamata Spark 2? Sasa surprise hii hapa.
Yeah.
Unaweza ukiangalia pia. Haya, twende tukapige selfie tuone.
Hazijapishana sana lakini bana.
Yes.
Ila hii kali.
Hii blaza nilikubali kwa sababu chaji kwanza inakaa sana na chaji, cha pili internet inakubali. Yani in short iko vizuri yani.
Okay?
Yeah, iko vizuri sana Tecno.
Na kweli umesikia kuna simu inaitwa Tecno Spark 2?
Nazikubali sana. Sijai kuisikia hiyo blaza.
Sasa hii hapa mzee, mimi nakuonesha. Wewe tu ndo mtu wa kwanza kuiona Tanzania. Unajisikiaje?
Da mwanangu furaha sana, bonge la simu blaza.
Eh?
Nimeikubali, nimeielewa.
Kwa unaweza ukabadilisha ukanunua kabisa hii.
Yaani itabidi nibadilike ninunue hii kazi mwanangu.
Sasa hii mjomba sio tu bonge la simu, bali ni zaidi ya simu.
Yeah. Zaidi ya simu mwenyewe nimekubali mwanangu.
Iko hivi, yani ni zaidi ya simu kwa sababu gani? Ngoja kwanza nikuoneshe kamera.
Bonge la simu mwanangu.
Inafanana na kwako kwenye picha.
Haifanani bro, haifanani mwanangu. Bonge la simu mwenyewe
Unadhani simu kama hii uwe mtu ili uweze kununua unaweza kununua kwa shilingi ngapi? Wewe ulivyokubali hivi unaweza kumpa mtu shilingi ngapi?
Yeah. Hii mwanangu nitamuuzia hata kwa 900,000 au milioni 1.
Na mtazamaji wa Bongo5, leo tumepata nafasi pia kupitia duka moja ambalo lipo mitaa ya Kariakoo kati kabisa ya jiji la Dar es Salaam. Tumekutana na mimi tutaongea na wahudumu wa humu ndani watuelezee ni aina gani za simu ambazo zinanunuliwa sana hapa dukani, pia na kupiga story mbili tatu. Mkubwa vipi?
Ya, safi bila kwema.
Kwema kabisa. Unaitwa nani?
Naitwa Prosper Heli Ngailo.
Yes, hapa dukani kwako ni simu gani ambazo zinauliziwa sana?
Kwa upande wa Tecno, simu inayotembea sana hapa tuna new product kutoka Tecno ambayo inaitwa Spark K2.
Spark K2.
Yeah, Spark K2 au kwa model number tunaita KA7.
Yes.
Yeah, ukiachana na hiyo KA7 ni kwamba ni toleo jipya pia katika bei iko very very affordable. Kwa wateja wengi huwa wanaipendelea simu hii. Kwanza wameiwekea baadhi ya modern features kwamba ina full screen, yani ni full display. Alafu kamera zake wameiwekea kamera ambayo ni very bright, inapiga picha vizuri. Kwa simu hiyo inatembea sana sokoni kwa saizi. Yeah.
Na ni maswali gani ambayo labda watu wengi wakija hapa wanaulizia sana kwa upande wa Tecno?
Yeah, almost wengi huwa wanapenda sana ni issue za kamera. Mtu anaweza kaulizia kamera, yani kulingana na product yenyewe akaiulizia simu ina uwezo gani na kitu gani na ina uwezo upi, kitu kama hivyo. Lakini ukiachana na hayo, pia watu huwa wanapenda sana kuzungumzia issue ya warranty. Yeah, warranty ni sehemu gani endapo hiyo simu itatokea tatizo ataenda kuhudumiwa. Sasa kitu kizuri kwamba Tecno wako ni rafiki, ofisi zipo maeneo haya, iwapo Kariakoo, wapo Mlimani City, wapo Posta. Kwa huduma inakuwa ni rahisi. Hata sisi tunaiuza tukiwa na amani kwamba mteja nitamuuzia simu, haitomsumbua, ikimsumbua atarudi ofisini.
Kwa hapa hii Tecno mpya Spark 2 mnaiuza kwa shilingi ngapi?
Yeah, almost Spark K2 mimi naanzia 280,000. Mteja labda nikiongea naye vizuri tunaweza tukakubaliana mpaka 265,000 ninauza.
Tu simu nzuri na ya kijanja, lakini bei yake iko affordable na inapatikana karibia maduka yote. Unaweza ukatembea pia ili uweze kujipatia kwako, kwa sababu mimi tayari nishakamata ya kwangu. Kwa hiyo ni zamu yako sasa na wewe uweze kutembelea kwenye maduka uweze kukamata simu janja na simu ya kisasa zaidi ya Tecno. Na mtazamaji wa Bongo5 TV, hiyo ilikuwa ni B5 Review, na leo tuliingia mtaani of course kupiga story na watu wachache kuhusiana na toleo jipya la Tecno Spark 2, ambapo watu wengi wamezungumza kuhusu maoni yao na bila shaka kumasikiliza. Usisite pia kusubscribe YouTube channel yetu ya Bongo5, kwa sababu hapo ndio story zote kali za burudani, siasa, teknolojia utazipata huko. Lakini pia usisahau kupita sokoni kuulizia Tecno Spark 2, kwa sababu hii ndio Tecno mpya na pia ndio simu ya kwanza kabisa Tanzania, I mean Africa, kuwa na kamera kali zaidi kwa mwaka 2018. Ulikuwa nami Godfrey Mgala. Unaweza ukatucheki pia kwenye mitandao yetu ya kijamii kama Facebook, Twitter na Instagram. Jina ni Bongo5. I'm done.